Rais Jakaya Mrisho Kikwete amezindua rasmi kamati ya kitaifa ya misaada ya binadamu kwa Somalia ijulikanayo kama Kamati ya Okoa Maisha ya Somalia katika shughuli fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Rais Kikwete amewashukuru wajumbe wa kamati hiyo kwa kukubali kuongoza operesheni ya kuchangisha misaada ya kibinadamu kwa ajili ya wananchi kiasi cha milioni 3.5 wanaokabiliwa na njaa katika Somalia, kati yao 400,000 wakiwa mjini Mogadishu. Inakadiriwa kuwa wastani wa watu kati ya 50 na 100, wengi wao wakiwa watoto na akina mama, wanapoteza maisha yao katika nchi hiyo kwa sababu ya balaa hilo la njaa kila siku. Wajumbe wa kamati hiyo ambao wote ni wafanyabiashara maarufu ni Bwana Reginald Mengi, Bwana Said Bakhresa, Bwana Gulam Dewji, Bwana Haruna Zakaria na Balozi Said Shamo, ambao kwa pamoja wameanzisha michango hiyo ya misaada kwa wao kutangaza michango yao binafsi mbele ya Mheshimiwa Rais Kikwete.
Kupitia kwako tusaidie ndugu zetu wa Somalia, na nikianzia na mzee Bakhresa ambaye hata amekubali kusaidia kwa unga wa ngano tani 50. Saidi Shamo pamoja na kwamba hana kiwanda, kwa sababu tulisema hataki fedha leo, ameweza kununua biscuits ambazo ni special nutrition tani 5. Haruna Zakaria naye atatoa mafuta ya kupikia tani 50 na sabuni ya unga tani 20. Gulam Dewji atatoa sembe tani 50, na mimi wameniagiza nitoe maji. Kwa hiyo tutatoa maji ya kujazia container, tutakuwa na container 11 kwa jumla.
Akitangaza michango yao mbele ya Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Reginald Mengi amesema yeye atachangia kontena moja ya maji safi ya kunywa. Bwana Bakhresa atatoa tani 50 za unga wa ngano. Balozi Shamo atatoa biskuti maalum za kushibisha kiasi cha tani 5. Bwana Zakaria atatoa tani 50 za mafuta ya kupikia na tani 50 za sabuni ya unga ya kufulia, na Bwana Dewji atatoa tani 50 za unga wa mahindi. Bwana Mengi amemwambia Mheshimiwa Rais Kikwete kuwa misaada hiyo ya wafanyabiashara hao watano itaweza kujaza makontena 11 ya futi 20 kila moja ambayo yako tayari kusafirishwa wakati wowote kuanzia sasa kupelekwa Somalia. Chimbuko la kamati hiyo ni mwito wa Mheshimiwa Rais Kikwete aliyoutoa wakati alipomwandalia futari ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Rais wa Somalia Mheshimiwa Sheikh Ahmed Sheikh Sharif wakati alipotembelea Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku moja mwezi uliopita. Akizungumza na wafanyabiashara hao, Rais Kikwete amesema kutoa ni moyo na wameipa heshima kubwa serikali na kuwaomba wasaidie kuendesha operesheni ya kukusanya misaada mbalimbali kutoka kwa wananchi na serikali kufanya utaratibu wa kuifikisha misaada hiyo Somalia.
Ziko jitihada za kimataifa lakini bado hazijatosheleza. Na kwa hiyo tulipozungumza siku ile sisi tukasema kwa tutachangia tani 300. Tani 300 ambazo zinakwenda karibu thamani kama dola 200,000 hivi. Zinakaribia hivi. Ni mchango mkubwa kwa mazingira yetu sisi tuliojitolea. Lakini wakati tunaagana pale nikawa namwambia rais, unajua hawa wakubwa wanaweza kusaidia saidia hawa nao. Nakushukuru sana nilipoizungumza ile, kama nilitaja tu, lakini nakushukuru sana mmeipokea na mmejipanga na wenzako, mmetupa heshima kubwa.
Kwa hatua hiyo, Tanzania inaungana na nchi chache duniani ikiwemo Afrika Kusini ambazo zimeanzisha michango kwa ajili ya misaada ya kukabiliana na zahama la kibinadamu katika Somalia.